Pole sana. Pole sana ndugu wangu.
Yaani bila
I say,
Mwanangu, mwanangu usilie mwanangu, usilie mwanangu. NAZDA mwanangu, usilie mwanangu. Unajua huyu ni bosi mwanangu. Yeah.
Bila huyu ndugu yangu.
Mwanangu usilie mwanangu, usilie, usilie mwanangu. Muombe tu msamaha mwanangu.
Mimi naomba kuanzia sasa hivi gapa nipe nafasi.
Please.
Ya pili sasa. Ya pili.
Akupe nafasi. Akupe chance ya pili mwanangu.
Alipojia miguu. Yeah.
I say, ndugu mtazamaji, kama unavyojua NAZDA BOY anaomba msamaha kwa bosi wake. Kwa hiyo zidi kutufuatilia mwanangu. NAZDA, neno moja.
Kabisa tunapata hiti leo.
Yeah.
Leo usiku tunapata hiti.
Iti.
Utanishirikisha, si ndio?
Ndio.
Haya, tunaua.
Sasa wewe huwezi ukanishirikisha. Wewe ni boss. Yeah, thank you. Nimekutana na bosi leo na huyo hapa ni NAZDA BOY.
Ibana ni ga Power TV Online, tupo hapa tunapiga mastori na moja kati ya wastaa wakubwa na si mwingine ni NAZDA BOY, au sio? A boy from where?
We nice.
Yeah.
Bongwe boy.
You already know man.
We nice.
Ibana tupo hapa maeneo za Moi tunapiga mastori na atafunguka kwa nini yupo hapa siku ya leo. Kama mnavyojua alikuwa huko maeneo za camp, you already know. Na mtajua vingi kutoka kwake. Mwanangu inakuaje?
Fresh ndugu yangu.
Kwema lakini?
Yeah, nipo fresh.
Nakuona umepoa sana mwanangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bana, tunapumua tupo fresh.
Au sio mwanangu?
Yeah man.
Da mwanangu, tupo hapa maeneo za Boy na tumekutana na wastaa wengi sana na tumebahatika kupata tupiga mastori na moja kati ya wastaa na ni wewe, au sio?
Yeah.
Hivi tunataka kujua kwa nini upo hapa siku ya leo mwanangu?
Mimi niko hapa kwa sababu kwanza kuna msiba kama unavyoona. Ni mtu ambaye alikuwa kama sisi amefariki. Inabidi tu hapa sisi wote tuhudhurie kwa pamoja, vitu kama hivyo tusapotiane tu.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo tumeona mupo studio wasanii ghafla nini wakina Bin Justin, wakina Telvo nini na nini, hatukuelewa kulikuwa nini zaidi mwanangu.
Yaani achana na ile kitu. Ile kitu ile achana nayo kabisa, ile kitu moto kabisa, bomba fire.
Kwa hiyo kuna ngoma ambayo inakuja ama vipi?
Yaani achana na hiyo kitu kabisa. Wewe unaonaje?
Kuna watu wanatamani kujua mwanangu.
Wewe unaonaje?
Mimi naona kama vile kuna ngoma ya msiba. Kwa hiyo ni ngoma ya msiba ama?
Baba, hamna. Ngoma za msiba zipo, hazijatoka, ila sio ile. Ile ni ngoma fulani hivi yenye yaani ni ushirikisho ya wasanii ambao ni wakali wa USA.
Kinyamwezi yani. Kwa hiyo na vipi tutegemee hiyo ngoma itaenda kwenye channel ya nani, ya Bin Justin, KG Telvo ama Bimana?
Yaani hapa hatujajua kufuatana na kwamba ile ngoma kwa sababu ni kali, ile ngoma kwa sababu ni kubwa, hatujajua kwa sababu ni wasanii wakubwa. Yaani kama unajiona kwamba wewe haupo kwenye ile ngoma, wewe sio msanii mkubwa kwa dade.
Au sio?
Yes, of course. Ni wasanii wakubwa tu pale.
Da, I say. Na kitu kiachana hivyo mwanangu, sawa, wewe ni msanii na umekaa kimya muda mrefu. Hivyo kwa nini, shida nini zaidi?
Hamna shida, ni mimi tu.
Ni wewe tu.
Kwa sababu ngoma zipo, kwa hiyo hamna shida.
Da.
Najua kwamba na rekodi na video kama ile video yangu moja ya naitwaje ile ngoma Cheku Cheku, video ipo.
Video ipo.
Humu hivi. Kuna ngoma nyingine ya mimi na Nyago Man Bebero pale ipo.
Na tukiachana hivyo hapo hapo mwanangu, kwa nini umeegemea sana upande wa kambini Nyarugusu?
Kwa sababu kule hakuna unafiki, na hata kule japo kuna unafiki unaweza ukanunua upendo. Yaani kama kuna mtu ambaye ni mnafiki unaweza ukamnunua na akawa site yako kabisa.
Au sio mwanangu?
Sasa huku tunazoeana kwamba unafiki ni mwingi sana. Kwa hata uwe na hela vipi bro, bado tu unafiki upo.
Hapo kambi, hapa kambi. Hapa Marekani.
Hivyo hivyo basi.
Da, I said tukiachana hivyo pia kuna matukio mengi ambayo tumeona sana kipindi upo kule, au sio?
Yeah.
Tungetaka kujua na tuweke wazi mashabiki zako wajue kweli kweli kwamba nini kinachoendelea. Hivi bro, ulioa ama vipi?
Mimi sikuoa na sijaoa na siwezi nikaoa tofauti na mke wangu.
Kwa Nandy wa kampuni nani hapa?
Simjui nani wewe?
Nandy wa camp.
Nandy wa Kemp?
Ya yule ambaye umeunga naye, umefanya naye harusi.
Hamna harusi pale bro.
Wewe ilikuwa nini ile?
Mimi ni kama gisi wasanii wengine tu wanavyofanyaga basi pale hamna harusi.
Maana kuna watu wengi wanatamani kujua kutoka kwako wewe, sawa? Ningetamani kwanza uongee na mashabiki.
Hivi labda nikuulize, hivi mimi na Nandy kabisa tunaendana kabisa kuwa mume na mke?
Naona kama yule mnaendana, maana mwanamke mzuri mwanangu.
Hatuwezi tukaendana bro, labda wewe na yeye muendane, ila sio mimi na yeye.
Da, I say.
Ya ipo hivyo yani. Yaani huo ndo ukweli, ndo uhalisia. Yaani alivyokaa vile kama Hamna bwana.
Lakini tukiachana hivyo bro, tulipiga exclusive na Nandy, sawa? Ga Power TV tulimfuata Nandy juzi juzi pale. Akasema kwamba aendana na NAZDA, NAZDA ni mwanaume gani? Kwanza najuta kufanya na yeye kwenye interview nini na nini. Kwa hiyo kama vile anakuchana vibaya.
Yaani kitu kimoja ni kwamba mimi mwenyewe kwanza sitaki aniongelee. Mwende kwenye kama mimi sijui mwanaume gani, sijui nini, yeye ni mwanamke gani kwanza. Mwanamke, yani sihitaji kwenda mbali sana. Kwa kama vipi aingie kwenye ma social media zake kule abadili jina langu kwa sababu silitaki. Unaona, silitaki.
Abadilishe jina.
Abadilishe jina, sijui Nandy wa NAZDA, NAZDA yupi? NAZDA ni mmoja tu, ni mimi. Kwa kama vipi adelete pale, tusije tukawa tunafikishana mbali. Tulifanya kazi lakini anachukulia sasa kama ni userious fulani.
Kwa hiyo Nandy sasa hivi unamkana na kipindi alikuwa mkeo mwanangu.
Mimi sijamkana, tulifanya kazi tu blast.
Kwa hiyo ilikuwa kazi.
Ilikuwa kazi na kazi.
Da, I say.
Kwa hiyo yeye mwenyewe mfuatilie tu interview vizuri.
Na wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba NAZDA Boy ameoa mke wa pili nini na nini huko Marekani, hivi ungetamani kuambia kitu gani?
Na nikisema nioe mke wa pili hawezi akawa Nandy, kwa sababu Nandy haendani na mimi na mimi siendani na Nandy. Na Nandy sio saizi yangu mimi. Hadhi yangu Yani kivyovyote vile.
Nandy. Da, I say mwanangu.
Yani hayupo sura, shepu, nini hayupo. Haendani na mimi yani.
Da.
Kwa hiyo muangalie mke wangu vizuri.
Kwa hiyo mwanangu unakuja kumgeuka kwa sababu umefika Marekani ama vipi?
Mimi sio kwamba namgeuka. Yeye mwenyewe anajua ukweli mzima yupo nao yeye. Yaani yupo naye yeye anaujua. Kwa hiyo watu wa karibu kwangu mimi wanajua kila kitu.
Anajua. Basi ningetamani uongee na Nandy neno moja tu ambaye akiangalia interview sawa ajue kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati wewe na yeye.
Yeah, mimi kwanza nisingependa kumjua Nandy na Nandy simjui kivile. Kwa hiyo tulifanya kazi na niliconnectiwa tu na director ambaye ni Tolo. Akanipa connection pale ya kufanya kazi na Nandy, lakini alitaka kuchukulia userious sasa, kusema eti sijui ndoa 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 ndoa. Fatana, unajua wanawake ambao hawatulie hawa wenye kutakataka mambo ya. Kwa hiyo ile kuwa na ukaribu tu kidogo pa anaanza kutamani labda mahusiano sijui ya kwake. Kwa hiyo ajue kwamba tuwe tunaheshimiana, sisi wamoja ni watu ambao tumejiheshimu sana. Kwa hiyo sio hadhi yangu.
Kwa hiyo lakini tukiachana hivyo mwanangu, mashabiki wako wanataka kujua NAZDA umeoa ama uko single?
NAZDA nimeoa.
Umeoa.
Yeah.
Na mke yuko Afrika Marekani?
Mke yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa Marekani.
Neno moja basi kwa kama message kumpeleka kwa mke wako ambaye anatazama mpitia hapa TV muda huu.
Mke wangu ni kwamba anampenda sana, na kwa sababu ya kinyago Nandy anafanya kila kitu kama kinacheza kwa mke wangu mimi. Unaona, mpaka familia ya mke wangu kama haipo sawa.
Na kitu kama na kile.
Kwa sababu ya huyo kinyago huyo. Kwa hiyo nyinyi kama Ga Power TV muipeleke hii taarifa kwa huyo kinyago Nandy, mwambie mimi namuita kinyago kuku, mwanamke asiyekuoga, mwanamke asiyekujiheshimu, mwanamke pumbavu tu.
Se.
Hivyo hivyo mimi nakwambia, mimi naongea na TV hapa.
Kwa mwanangu Nandy
TV mimi naongea na wewe, TV naongea na wewe, afu ifike Ga Power hii hapa. Mimi sitaki mahusiano na Nandy. Na mimi sikuwahi kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo msije mkaniharibia ndoa yangu mimi na mke wangu.
bro.
Udadeki. Na Nandy wenu huko huko basi.
Sasa baada ya mke wako kuona ile situation vipi ilikuwaje kwanza?
Yaani vigumu bro, kwa sababu unajua wale ni wanawake ndugu yangu. Wale ni wanawake, alafu mwanamke mwenyewe huyo Nandy mwenyewe hajiheshimu, unaona? Hajiheshimu. Tulifanya kazi, nilimlipa, hariziki.
Wewe unatamani kuwa na wewe kwenye mapenzi?
Sasa yani sasa sijui kama ananibana bana hivi kwa sababu mimi Marekani sijui. Sasa oh my god man, I don't want that shit man.
Ah, damn.
Yeah, fuck that shit bro.
Anyways bro, nitakutoa kwanza kwenye mada kidogo. Tuongelee kuhusu kazi zako. Vipi kwanza, vipi unahisi lini unakuja back to back?
Back to back very soon kabisa. Yani tukidondosha hii ya kina nani everybody hapa. Me I believe mwezi wa 8 hivyo ishi sijaanza nani mambo yangu.
Na tukiachana hivyo, unaona leo mmekutana CEO wako wa kitambo, si mwingine Bin Justin. Kwa vipi tutegemee kuna kitu kinachokuja au ndo
Yuko wapi kwanza? Yuko wapi?
Bin Justin?
Yeah.
Sijui kama yuko hapa.
Nitie naye, nitie Bin Justin.
Oye, mwanangu wewe, tuitie Bin Justin hapa.
Nitie Bin Justin. Na, yani nataka kuanzia sasa hivi ni muombe msamaha na ninyi mko hapa hapa.
Tuitie Bin Justin. Wewe utamwomba msamaha live mwanangu.
Yuko wapi kwanza Bin Justin? Bin Justin yuko wapi?
Mwanangu wewe, tutafute Bin Justin, tuitie Bin
Ule ni bosi wangu. Yule ni bosi wangu. Hebu tafadhali, ule ni bosi wangu mimi, inatakiwa mimi nimuombe msamaha.
msamaha. Lakini utarudi ndo kwa hiyo unarudi kwenye lebo ama vipi?
Nimeongea vingi kula date. Narudi vipi aje kwanza Bin Justin yuko wapi?
Na unajua mashabiki zako wanadai kwamba wewe baada ya kutoka kwenye lebo umezima sana. Ni kweli ama vipi?
Yeah, aje. Alichukua uzi kwenye nguo yangu Bin Justin, alichukua uzi.
Alichukua uzi.
Alichukua uzi.
I say.
Alichukua uzi. Yuko wapi kwanza?
Oya mwanangu wewe.
Nitieni Bin Justin.
Mpigie bini mwanangu.
Yuko wapi?
Nampigia.
Mpigie, mpigie, mpigie.
Mimi nampigia hapa, subiri.
Mpigie simu.
Yaani hapa mimi sikubali. Yaani nyinyi wenyewe mshuhudie, subiri nimpigie.
Oya mwanangu, bado anaendelea anataka kumpigia Bin Justin.
Huyo hapa.
Yeah.
Twende tu muje huku.
Ah, subiri basi, subiri. Anakuja, subiri aje hapa kwenye light.
Tunamfuata kule kule, hamna.
Aje hapa kwenye light mwanangu.
Mimi namfuata pale pale.
Aje hapa kwenye light. Subiri aje kwenye light mwanangu.
Mimi nampigia. Sikia.
Subiri aje kwenye light.
Naomba kwanza mic. Naomba mic kwanza.
Oya Binie. Njoo, njoo mwanangu, njoo, njoo.
Naomba mic aje huku.
Oya Binie. Oya Binie.
Hamna.
Binie.
Mimi dakika moja kwanza.
Njoo, njoo faster basi dakika moja. Oya ndugu zangu, subirieni hapa kuna kitu ambacho kinachoendelea.
Yaani hapa namuomba live, namuomba samani live.
Live mwanangu.
Nipe. Bosi. Nipo chini ya miguu yako. Mimi naomba unisamehe. Yaani naomba unisamehe kabisa.
Simama.
Yaani
Pole sana. Pole sana ndugu wangu. So, nipe mic.
Yaani pia
I say, mwanangu, mwanangu usilie mwanangu, usilie mwanangu.
bosi.
NAZDA mwanangu, usilie mwanangu. Unajua huyu ni boss mwanangu. Yeah.
Bila huyu ndugu yangu.
Mwanangu usilie mwanangu, usilie, usilie mwanangu. Muombe tu msamaha mwanangu.
Mimi naomba kuanzia sasa hivi gapa nipe nafasi.
Yeah. Yeah. Please.
Ya pili sasa. Ya pili.
Akupe nafasi. Akupe chance ya pili mwanangu.
Alipo miguu. Yeah.
I say, ndugu mtazamaji, kama unavyojua NAZDA BOY anaomba msamaha kwa bosi wake. Kwa hiyo zidi kutufuatilia mwanangu. NAZDA, neno moja basi kwa bosi wako.
Yaani mimi nampenda sana. Nampenda sana kabisa. Ya huyu hapa ni bosi wangu. Ya namheshimu sana. Na mkono huu hapa. Nilikosea.
Bosi, neno moja basi kwa msanii wako.
Ah, NAZDA tangu leo nimemsamea. Na tuko fresh kabisa. Hivi nakuwa na kaidi ngoma. Leo tunaingia studio.
Umepoa. Umepoa sana. Bana, nimejisikia vizuri, nimejisikia faraja. Bosi wewe.
Neno moja basi mwanangu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Neno moja basi mwanangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Yeah.
Neno moja basi kwa mashabiki zako wanaokutazama kupitia Ga Power TV.
Yaani mashabiki ni kwamba yeah, mashabiki ni kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Nimekutana na Bin Justin kama hivi gesi ilivyoenda. Namshukuru sana nani Bin Justin. Yeah. Nimefanya kazi naye.
Au sio?
Yeah, nimeshukuru sana. Na nipo tayari kabisa tufanye kazi, tumalize kazi fresh.
Kwa hiyo unarudi Ga Power ama vipi?
Yani naweza nikashukuru sana, yeah.
I say, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri bado tunaendelea kupiga mastori, tunaendelea kupiga mastori na NAZDA, na ameomba radhi kupitia bosi wake Bin Justin, na kama mnavyojua ameomba, amelia mwanangu, amelia, au sio? NAZDA, neno moja basi kwa mashabiki wetu wa Ga Power TV mwanangu.
Mimi na hasira ndugu yangu, mimi na hasira lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Shukuru Bin Justin.
Usilie mwanangu, usilie.
Blaza.
Usilie mwanangu, please, usilie.
Nipute machozi.
Usilie bro. NAZDA BOY, usilie mzee, usilie.
Yeah.
Neno moja basi mwanangu kwa mashabiki zetu.
Mimi sina mengi ya kuongea. Nikifikiri Bin Justin amenisamehe na anakubali sana ngoma zangu. Yeah, namshukuru sana, namshukuru sana.
Au sio?
Yeah, yeye ni msanii mdogo sana, yeye. Yeye ni msanii mkubwa sana kwangu.
I say.
Yeah.
Ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri hapa tumefika mwisho wetu, na ni mimi mtangazaji wako Sire Boy Mnyama Soma Justin. Nyuma ya kamera nilikuwa na mwanangu kutokea pande za Dimoy. 6 nani huyo mwanangu?
Eh bana, NAZDA BOY. Eh bana, ndugu wangu, mimi nakusamea bro. Kila kitu ni unyama. Na hakikisha kabisa tunapata hiti leo.
Yeah.
Leo usiku tunapata hiti.
Iti.
Utanishirikisha, si ndio?
Ndio.
Haya, tunaua.
Sasa wewe huwezi ukanishirikisha. Wewe ni boss. Yeah, thank you, thank you, thank you. Nimekutana na bosi leo na huyo hapa ni NAZDA BOY. Tunakuja na ngoma kabisa, ngoma pambe kama jinsi unavyonijua wewe Naz, haujui. Yeye ndo mimi huyu. Hivi hapa Dimoya kuna msanii kama mimi. Nimekuja ku take over. Wakina KG Tev wote wapo nyuma huko.
Au sio?
Wakina ndo nani wale wengine siwajui hata majina, yani hamna.
Ndugu Harmo.
Hapana.
Ndugu Harmo mwanangu.
Hapo pazito ndugu yangu.
I say, nafikiri tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ni mimi mtangazaji wako Sire Boy Mnyamwezi. Nyuma ya kamera ni 6 Gwa Jagwa, au sio? Yeah, ciao ciao. Bro.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.